Asifiwe. Nikuombe unisikilize kwa muda huu, na tutakuwa na muda maombi hapo baadaye, na naamini Mungu atatuhudumia. Tumemwomba Mungu atuhudumie, na ukitaka kufuatilia mafundisho mengine ambayo tunafundisha mahali pengine, unaweza ukafuatilia YouTube kwa utasearch kwenye jina la MEM Ministry TV. MEM Ministry TV, haya mafundisho pia nita-upload kule baadaye, lakini kuna mafundisho mengine kwenye hiyo channel MEM Ministry TV, utakutana na mafundisho mengine huko. Bwana asifiwe. Mungu amenipa somo linalosema kushughulika na mifumo ya kibabeli. Kushughulika na mifumo ya kibabeli. Dealing with Babylon system. Kushughulika na mifumo ya kibabeli. Kushughulika na mifumo ya kibabeli. Danieli sura ya 10 aya 13. Kushughulika na mifumo ya kibabeli. Danieli sura ya 10 na ile aya 13. Danieli sura ya 10 na ile aya 13. Kushughulika na mifumo ya kibabeli. Dealing with the Babylon system. Danieli sura ya 10 na ile aya 13. Danieli sura ya 10 na ile aya 13. Maandiko yanasema, lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Bali tazama, huyo Mikaeli mmoja wa hao wakuu wa mbele akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Bwana asifiwe. Kushughulika na mifumo ya kibabeli. Nini maana ya Babeli? Babeli kihistoria ilikuwa ni nchi ya Iraq, ambapo ilikuwa ni mji mdogo kati ya mji wa Iraq, south ya Baghdad. Ukiangalia Iraq kuna Baghdad, kuna sehemu ya kusini kabisa au Mesopotamia. Zamani inaitwa Mesopotamia, ilikuwa inaitwa Iraki, lakini tunaijua kama Babeli kwa zamani. Kwa hiyo tunapozungumza mifumo ya kibabeli, taka uone na ujue maana yake ni nini. Nini maana ya mifumo ya kibabeli na inafanyaje kazi kwenye mwili wa Kristo? Namna gani ya kushughulika na mifumo hii ya kibabeli? Angalia, nimekusomea kwenye kitabu cha Danieli ile sura ya 10 na aya 13. Danieli 10:13. Nataka uone jambo fulani. Hebu macho yako yaone hapo kwenye mstari. Kabla ya kuanza kuhubiri, nataka uone hapo leo kitu. Danieli 10:13. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Bali tazama, huyo Mikaeli mmoja wa hao wakuu wa mbele akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na ufalme wa Uajemi. Ukisoma hapa Biblia vizuri, anaposema ufalme wa Uajemi alimaanisha uongozi wa Uajemi, kiongozi wa Uajemi kwa wakati huu. Tunajua hapa alikuwa anatabiri kama rais, kwa hiyo tungesema mkuu wa nchi wa Uajemi. Lakini kama unataka uliangalie pale anaposema mkuu wa Uajemi, alizungumza kabisa. Ukiona katika namna ya kawaida, unaona anaongelea mkuu wa nchi ya Uajemi, lakini katikati ya mkuu wa Uajemi anaongea jambo lingine la tofauti. Anasema mkuu wa Uajemi alizuia siku 21. Sasa tunajiuliza kama alikuwa mfalme wa nchi, kama ni rais tuseme wa Tanzania au rais wa Marekani, anamzuiaje siku 21 au mtumishi wa Mungu anamzuiaje? Kama ingekuwa tungesema labda amemzuia kwenye vyombo vya dola, lakini hasemi hivyo. Anasema alimzuia wakati wa maombi, na neno lingine anasema Mikaeli akamsaidia. Kuna uhusiano gani kati ya mkuu wa nchi na anga na ulimwengu wa roho? Unataka ukiona hapa, Danieli anazungumza jambo fulani ambalo nataka ulione hapa, ya kwamba kuna uhusiano ya mkuu wa nchi kabisa, rais Mfalme wa nchi na ulimwengu wa roho. Na ulimwengu wa roho kazi yake ni kuhakikisha unatumia viti vya enzi. Maanake ni mfumo wa uongozi, ni uongozi kabisa wa nchi, lakini unatawaliwa na ulimwengu usioonekana. Na kazi ya ulimwengu usioonekana ni kuzuia baadhi ya mambo ya watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mifumo ya kibabeli, hebu tupungiane mikono. Naona kama mko, yani wanaonisikiliza punga mkono namna hii. Hebu funika macho yako. Haiwezekani mwe silent hivi. Katika jina la Yesu, nguvu za giza, nguvu za kichawi, katika damu ya mwana kondoo ninaondoa kimya na baridi katikati ya watu wako katika jina la Yesu. Nguvu za kichawi toka kwa jina la Yesu, achia masikio yao na achilia moto kwenye roho zetu. In Jesus mighty name. Amen. Piga Yesu makofi. Haleluya. Bwana asifiwe. Maana mifumo ya kibabeli, mifumo ya kibabeli ni mifumo ya kishetani inayotawala dunia kwa kutumia viti vya enzi. Mifumo ya kibabeli ni mifumo ya kishetani. Kwa hiyo ni mifumo ya kishetani inayotawala dunia ambayo inatumia viti vya enzi au mamlaka. Kwa hiyo ni shetani asiyoonekana anatumia mamlaka za dunia kutawala ulimwengu. Kwa hiyo anatengeneza baadhi ya mifumo, na hii mifumo haionyeshi tu kawaida, anatumia mamlaka ya dunia, mamlaka, utawala wa kawaida wa dunia, nafasi za uongozi wa dunia wa nchi kadhaa, na kuingiza mifumo ya kishetani, na hiyo mifumo ya kishetani iweze kucontrol dunia. Hiyo tunasema ni mifumo ya nini? Ya kibabeli. Na anatawala kwa kutumia mfumo tunauita double kingdom system, mfumo wa falme mbili kwa pamoja. Mnisikilize, naposema ufalme mbili kwa pamoja, double kingdom system, maana yake nini? Anazungumza ufalme wa nchi na ufalme wa shetani kwa kuusainisha, yani vinakuwa related, vinaunganishwa. Kwa mfano, naona anasema mfalme wa Uajemi, alafu hapo hapo anazungumzia shetani. Mnanisikia ninachosema? Anazungumza mfalme wa Uajemi, lakini hapo hapo anamzungumza nani? Shetani. Sasa unajiuliza kuna uhusiano gani kati ya mfalme wa nchi na shetani? Ni kwa sababu shetani anatumia sura ya wafalme wa nchi kutawala dunia. Kwa anaweka mifumo ambayo hiyo mifumo itapitia kwenye viti vya enzi, kwenye nafasi za uongozi. Wanadamu watatawaliwa kutumia ile mifumo, mkijua ni mifumo ya kawaida, lakini nyuma kuna agenda za kishetani. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaona mifano kadhaa. Kwa mfano, tuone mfano wa kwanza. Mfano wa kwanza huu wa kwanza ambao tumeuona Danieli 10:13, mfalme wa Uajemi ni mfano mmoja wapo. Mfano wa pili ni Farao. Ukimwona Farao ni mfumo wa kibabeli. Shetani anatumia uongozi, utawala. Ndio maana tunasema Farao anafananishwa na shetani. Farao sio shetani, lakini alitumia mfumo wa shetani kutawala dunia. Kwa hiyo Farao ni mfano mwingine wa mfumo wa kibabeli, Babylon system. Namba tatu, mfano wa tatu, Nebukadneza. Ukisoma Danieli sura ya kwanza, sura ya pili na sura ya tatu, utaona Nebukadneza naye ni mfalme wa wakati wa Babeli, lakini anatumia ufalme wa giza kutawala dunia. Mfano wa tatu ni mfalme wa Tiro, mfalme wa Tiro, Ezekieli 28. Ezekieli 28. Wale wanaojua habari za shetani, shetani alipoumbwa, aliposhushwa nani mbinguni, alipokuwa na kiburi, ukitaka kufuatilia habari utakutana kwenye Ezekieli 28 habari za shetani. Lakini angalia, ukisoma Ezekieli 28 kuanzia aya ya kwanza, hatumuoni shetani akitajwa, lakini tunamwona mfalme wa Tiro akitajwa. Bwana kusomee. I said, tunapoelekea ni pazuri, wewe tega sikio lako hapa. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. Hiyo amina ya kizee. Bwana asifiwe. Haleluya. Ezekieli 28. Ezekieli 28. Neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, mwambie mkuu wa Tiro hii, Bwana Mungu asema hivi, kwa kuwa moyo wako umeinuka nao umesema mimi ni Mungu. Bwana, ukisoma hizi habari mpaka mwisho, mpaka kwenye aya ya 11 mpaka kwenda kwenye aya ya 17, anaanza kumuongelea, anaongelea shetani, anamwongelea shetani, lakini kabla ya kumzungumzia shetani anaanza kumzungumzia mfalme wa Tiro, mkuu wa nchi. Ndio maana mfumo wa kibabeli ni shetani amejificha kwenye viti vya enzi, kwenye mamlaka, anaweka mifumo yake kutawala dunia. Na watu wengi tumekuwa waathirika kwa mifumo ya kibabeli, mifumo inayokontrol ulimwengu, lakini nyuma yake sio ulimwengu. Shetani anaachilia mifumo yake kutawala ulimwengu, na watu wengi tumeathirika kwenye hayo, na hatujui kwa nini kuna mahali tunakwama na tunakwamishwa kupitia mifumo ya ulimwengu. Lakini wanaoasisiwa ni wakuu na viongozi mbalimbali kwenye mataifa na dunia nzima. Unaitwa mfalme mfumo wa kibabeli, Babylon system. Angalia baadhi ya dalili za mfumo wa kibabeli. Ukitaka kujua kwamba mahali kuna mfumo wa kibabeli, kuna dalili kadhaa nataka nikuonyesha haraka haraka. Jambo la kwanza, kutaka kujua kwamba huu ni mfumo wa kibabeli unatawala kupitia dunia, na wakuu wa nchi au viongozi wa mataifa mbalimbali. Ukitaka kujua mtu huyu yuko upande wa shetani na anakontroliwa na ulimwengu, na watu wengine wakuu wa nchi mpaka wamekaa kwenye mfumo tunasema Freemason, lakini mfumo wa Babylon system, na watu hawajui namna gani shetani anafanya kazi kwenye siku za mwisho. Angalia kwa mfano mojawapo ya mfumo unaofanya kazi. Moja, kutaka kuabudiwa. Ukiona mkuu wa nchi anataka aabudiwe, lakini sio tu, na anataka kuabudu miungu. Mahali mahali utaona baadhi ya viongozi wa namna hii wanawapa nafasi waganga wa kienyeji, wanawapa nafasi watu ambao sio watu wa nuru, watu wa giza, wanawapa nafasi kwenye uongozi wao. Huo na uhakika huo ni mfumo wa kibabeli, Babylon system, kutaka kuabudiwa na kuabudu miungu. Kwa hiyo kama kuna mkuu wa nchi mahali au kiongozi anakuelekeza kutokumwabudu Mungu wa kweli, huo na hakika anatawaliwa na mfumo wa kibabeli. Utaona hii kwa Nebukadneza, utaona Nebukadneza yule jamaa alikuwa anatisha kwenye dunia, na hii mifumo inaingia inakuweka dictatorship system, mifumo ya kutawala kwa nguvu na kuonea watu. Ni mfumo ambao nataka mtu aabudiwe na asiwajibishwe. Mifumo ya kibabeli, kutaka kuabudiwa, na sio kama kutaka kuabudiwa, kuabudu miungu. Anawatuma mara nyingi sera zake, maongezi yake, Mungu alipo kinywani mwake, na amtegemee Mungu, na hakika nyuma yake kuna kitu hakioni. Lakini mfumo wa kibabeli, Babylon system, mifumo ya kishetani kutawala dunia kupitia viti vya enzi au mamlaka. Jambo la pili, kutotawala kwa haki, not righteous person, sio mtu wa haki, kutotawala kwa misingi ya haki. Biblia inasema kwenye kitabu cha Zaburi ya kwamba haki huinua taifa, lakini kwenye ile Warumi 14 kuna kitu anasema kwamba ufalme wa Mungu uko katika haki, amani na furaha. Maanake mfumo wote ambao Mungu akitawala ulimwengu, mojawapo ya kitu ambacho atakiona Mungu akitawala dunia, atatawala kwa haki. Ukiona mahali popote ambapo uongozi au utawala hautawali kwa haki, huo na hakika 100% nyuma yake kuna mfumo wa kibabeli, shetani yuko nyuma ya hicho kiti, hayupo Mungu. Jambo la tatu, hofu kwa watu, intimidation. Mtu akitaka kumwabudu atakutia mkwaju, intimidation. Ukiona mtu ana intimidate sana, au ukiona mtu anabana fedha, ni tajiri, ana dhambi hizi, utajiri wake sio wa kawaida. Intimidation, hofu kwa watu, anataka.
Kama mahali watu wanatetemeka, anatisha watu, anaogopeka kuliko Mungu. Intimidation. Mwangalie Nebukadneza, vile vile Nebukadneza alikuwa vile vile ni mtu wa kuogopeka, anawaingizia watu hofu. Ni mfumo wa kibabeli. Bwana asifiwe. Jambo la nne, dalili na kujua mfumo wa kibabeli unavyotawala dunia na kujua kwamba uongozi huu una mfumo wa kibabeli au ufalme huu una mfumo wa kibabeli. Jambo la nne, kuambatana na wakuu wa giza. Ukiona kiongozi anaambatana na wakuu wa giza, kuna watu hapa mnaniona hamuelewi mifumo ya ngozi inayofanya kazi. Siku ukijaribu kuanza kukaa na wakuu wa dunia hii na viongozi, unaweza ukaanza kugundua baadhi ya vitu, sijui kama watu tunaelewa. Kuna viongozi wa aina mbili kwenye ulimwengu mzima. Kuna viongozi ambao nyuma yake wataweka watumishi wa Mungu, na kuna viongozi ambao nyuma yake watakaa waganga wa kienyeji na wachawi. Hauwezi kuamini, watakwambia ni watu wenye kazi maalum na wanatembea na, lakini kazi yao ni kuroga na kuchawi na kufanya uganga. Bwana asifiwe. Ukienda dunia, kila kiongozi ana watu wa aina mbili. Nataja, anaweza kuwa na watumishi wa Mungu au anaweza kuwa na watumishi wa giza. Ukiona kiongozi mamlaka, nyuma yake kuna watu wa giza wanapewa kipaumbele, huwa na asilimia ni mfumo wa kibabeli. Babylon system. Oh, angalia mfano kadhaa. Nenda kasoma kitabu cha Kutoka, nadhani ni sura ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne na kuendelea pale, utamwona Farao. The moment Musa, Mungu amemtokea akaenda akawachukue wana wa Israeli. Angalia Musa alipoenda na akafanya muujiza, mtu anaitwa Farao alikuwa nyuma ya kiti chake kuna vitengo kadhaa nyuma ya Farao, na vile vitengo kadhaa walikuwepo watu wachawi, walikuwepo waganga, walikuwepo na wenye hekima. Mfumo wa kibabeli, wenye hekima. Hao wenye hekima nitakuonyesha maana yake nini wenye hekima. Bwana asifiwe. Na hawa watu ambao walikuwa nyuma ya kiti cha Farao, hawa ndio walikuwa wanashauri, ndio walikuwa wanashauri, ndio walikuwa ni watu ambao shida ikitokea Farao anawatanguliza mbele. Ndio maana Musa alipokuja akapambana na wachawi na waganga. Kwenye ufalme wa Farao ilijulikana kabisa, na walipewa viti, walipewa nafasi na vitengo kwenye serikali ya Farao. Lakini ukiangalia mtu anaitwa Nebukadneza, kasome kwenye Danieli sura ya kwanza na sura ya pili, nenda kasome mpaka Nebukadneza wakati anawaita akina Danieli kuingia shuleni miaka 3 chuoni, na waganga wa kienyeji na walienda kusoma ili waingie kwenye serikali ya Nebukadneza. Haleluya! Kuna watu ambao ni wasomi lakini waganga wako mahospitali, wako kwenye viti mbalimbali, wako mashuleni, wako lakini wametumwa na ufalme wa giza na wanatawala na wanapewa viti vya kukalia, lakini nyuma yake ni mfumo wa kibabeli. Nebukadneza ni mfano mmojawapo wa mtu ambaye aliongoza kwa kutumia mfumo wa kibabeli, Babylon system. Turudi tupigane mkono kama tunaelewa. Bwana asifiwe. Waganga wa kienyeji wanapewa nafasi, wanaweza wasikwambie kwamba tuna waganga wa kienyeji, lakini ukienda mahali pao kuna watu wanajulikana na wale waganga na wachawi wanapewa nafasi. Na mpaka kuna viongozi wengine wa nchi mpaka hao watu wanawapa nafasi kwenye misafara yao hawakosi, wanapewa gari maalum. Punga mkono. Wachawi na waganga wanapewa nafasi. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini ukisoma habari za Herode, Herode naye vile vile, ukitaka kujua habari za Herode, angalia Yesu alipozaliwa kwenye ufalme wa Herode, walikuwepo watu wanaitwa wanajimu. Hao wanaita mamajusi. Mamajusi sio wanawake, mamajusi ni wise men, watu wachawi, wataalamu wa anga. Wao mamajusi walikuwa ni wachawi, sio mamajusi mkafikiri wanawake. Na bahati mbaya kuna watu kwa zinaitwa mamajusi, achana na majina. Wise men, magicians, wachawi ndio walikuwa watawala, wanaweza kuangalia hali nyakati mbele, wakaangalia kinachokuja ulimwenguni, wakashauri Herode. Kwa hiyo Herode naye alikalia.
Ya kishetani kuonea watu wa Mungu. Maana yake nini? Mifumo ya kibabeli kazi yake ni kuonea watu wa Mungu. Watu waliohesabika ni watu wa nuru. Kazi ya mfumo wa Babeli ni kuwaonea na kuwakandamiza na kutoboa maisha, wabaki pale pale. Mifumo ya kibabeli. Haleluya, haleluya. Pigia Yesu makofi mengi mengi. Sasa tuangalie maeneo mifumo inafanya kazi, sababu kwenye maeneo utashtuka. Sasa nilikuwa nazungumza na niangalia tu, angalia maeneo haya ndio utagundua na wewe umeshajaa. Maeneo ambayo mfalme wa kibabeli unagusa. Eneo la kwanza, eneo la uchumi, economic sector, eneo la uchumi. Kwa mifumo ya kibabeli ili tawala dunia, mojawapo ya eneo la muhimu sana ni eneo la uchumi. Itagusa, itahakikisha mifumo yake inakandamiza watu wa Mungu kwenye uchumi wasitoke. Kwa mfano, kwenye eneo la uchumi, nitaongelea maeneo mawili ya eneo la uchumi. Kwa mfano, eneo la biashara na eneo la masomo. Eneo la biashara na eneo la masomo. Hapo ndipo ambapo mfumo wa kibabeli unagusa, unaweka kiti chake na kuzuia. Hapo unaweka mfumo kuhakikisha mtu yote wa Mungu kwenye eneo la uchumi, eneo la biashara, masomo, utoke. Atakuonyesha. Bwana asifiwe. Angalia Ufunuo sura ya 18. Ufunuo sura ya 18 aya ya 2 mpaka 3. Ufunuo sura ya 18 aya ya 2 mpaka ya 3. Ufunuo sura ya 18 aya ya 2 mpaka ya 3. Biblia inasema, akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho chafu. Kwa hiyo Babeli ni maskani ya mashetani. Twende pamoja. Umekuwa ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Aya tatu. Kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake, na ufalme wa nchi. Angalia, listen to me. Wafalme wa nchi wamezini. Ukiona Biblia inasema kuzini, sio tu wafalme wanataka kuzini. Maana wamejiungamanisha, wana mahusiano pamoja na ufalme huu. Wafalme wa nchi wamejiungamanisha, wamezini. Kwa wanaabudu hapo. Babeli ndio inawapa nguvu yao. Na endelea kuona wafalme wa nchi wamezini. Alafu na wafanya biashara. Angalia, kuna neno lingine, na wafanya biashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chao. Maana yake nini? Haleluya. Kwenye mfumo wa kibabeli, ukiwa ni mfanyabiashara, ili utoboe kwenye biashara, inapaswa kuhakikisha unajiungamanisha na mfumo huu. Bila huu mfumo huwezi kutoka. Maana watu waliona biashara inatoka, lakini maana walikuwepo nguvu zinaitwa nguvu za Babeli, wanapata nguvu. Angalia, angalia, twende tunakuonyesha. Angalia aya ya 11. Wanafanya wafanyabiashara ambao wamekubali mfumo wa kibabeli wanafanya nini ili watoboe maisha? Angalia 11, aya 11. Nao wafanya hukumu wa nchi walia na kumwombolezea, kwa sababu hapana mtu anunuaye bidhaa yao tena. Angalia hapa anachosema, anasema hakuna mtu anunuaye bidhaa yao tena. Maana yake nisikilize, kuna uhusiano wa biashara na masoko. Anasema hivi, baada ya Babeli kuangushwa hakuna mtu anunuaye, maana yake hawana masoko tena. Kwa hiyo nisikilize, wafanyabiashara hao walipata nguvu na nguvu ya masoko. Kuna nguvu ya kufanya biashara na nguvu ya masoko, nguvu ya masoko na nguvu ya kibiashara, ili ifanye kazi watu watoboe. Hao watu wafanya biashara walijiungamanisha na mfumo wa kibabeli. Sasa hawa wafanyabiashara walifanya kitu gani? Nitakuonyesha. Anasema na wafanyabiashara wa nchi walia na kumwombolea kwa sababu hapana mtu anunuaye bidhaa ya dhahabu na fedha na kitu chenye thamani na lulu Na kitani nzuri na nguo ya rangi ya zambarau na hariri na nguo nyekundu na kila mti wa udi na kila chombo cha pembe na kila chombo cha mti wa thamani nyingi na shaba na chuma na mdalasini na iliki na uvumba na marihani na ubani na mvinyo na mafuta ya mzeituni na unga mzuri na ngano na ng'ombe na kondoo na farasi na magari na miili na roho za wanadamu. Kwa hiyo maana yake msikilize, hawa wafanyabiashara katikati ya biashara zao kuna exchange walifanya, kuna nguvu nyingine kwenye biashara nyingine walifanya. Hii biashara ni kuuza roho za wanadamu. Maana yake ni anachokizungumza ni kwamba katikati ya biashara zao, kwenye biashara zao walitoa kafara za wanadamu. Walipotoa kafara za wanadamu, ile kafara ilihesabika kama biashara, na eneo la biashara, miili ya wanadamu na roho za wanadamu zikaingizwa kwenye masoko. Huu ni mfumo wa Kibabeli ambao walipofanya vile sasa wakapewa nguvu ya kibiashara na masoko. Ndio mikono. Ndio maana msikie sasa kinachotokea. Watu wengi ambao mko kanisani, na kwa kweli kama unampenda Mungu sana, usipojua kanuni hizi, ukienda kufanya biashara mahali popote kwenye mfumo huu, ukifanya biashara kwa uaminifu na kwa kumtegemea Mungu bila kujua kanuni nyingine ambayo nitakwambia baadaye, watu wengi wapendwa, biashara wanakwama. Unafanya biashara hii hautoboi, unaanza hiki hakiendi, unaingia pale sokoni kufanya mazao kama biashara ya soko soko pale hautoboi, unafanya biashara ya nguo hutoboi, unahangaika. Na ndio sababu kubwa sana watu wa Mungu maisha ya biashara yanawashinda na wanaacha biashara zao. Bwana asifiwe. Hebu nipungie mkono. Wewe mtu ni mpendwa, alafu mwenzako anaenda kwenye mfumo huu anatoa makafara, mnaingiza mgahawa pamoja, na wewe ni mtu wa kawaida, ni neutral person, hauna upande unaoabudu kwa kweli, upo unafanya biashara. Nikwambie, mtu yoyote ambaye hajajifunza kukaa upande kweli kweli hatoboi biashara, na akifanya biashara atafanya biashara ina limiti ndogo ya kipato. Utaingia kwenye dimension ya billionaires. Never, never ever. Kwa kama mnatumia kwenye dimension ya hela nyingi, mwambie mwenzako hela nyingi. Bwana asifiwe. Na ukategemea mfumo wa kibabeli utakuacha. Hapana. Kuna jambo lazima ufanye la ziada na kuonyesha. Haleluya. Watu wangu tuna struggle kwenye uchumi na biashara. Unaweka biashara, mwenzako ametoa mwanadamu, ametoa ng'ombe, wewe unaenda kikawaida. Mfumo wa kibabeli haukuruhusu, huwezi toka hivi. Utafanya biashara ile itakwama. Utajua kama wapendwa wengi wa Danieli. Na waangalie kwa nini shida, mjui kanuni. Nataka kufanya biashara na mfumo wa kibabeli, nyinyi mnatumia nguvu zenu, mnatumia hekima zenu kutoboe. Ongea mikono. Bwana asifiwe. Mfumo wa kibabeli ni harassment, ina harass watu wote wa Mungu kuhakikisha watoboe maisha. Haleluya. Jambo la pili, mfumo wa elimu. Andika mfumo wa elimu. Kwa eneo la biashara nimemaliza, nitakuonyesha kitu kingine hapa. Elimu. Mfumo wa kibabeli ni kuwaacha watu waende shule wana maarifa, ila wao wa kawaida. They should be neutral people in the academic system. Wao watu wa kawaida, average people, neutral people, yaani wale watu ambao ni kweli wamesoma. Mfumo wa kibabeli kazi yao ni kuhakikisha mtu yote aliyeenda shule na ambaye anapaswa aingie kwenye mfumo ya kutumikia nchi, kutumikia taasisi mbalimbali, kuhakikisha ana elimu ila hana Mungu. Neutral people. Na ndio watu tulionao wengi makazini. Neutral people. Yeye yupo tu anakwambia hivi tu tuchanganye changanye eh? Tumekwisha mwanangu. Okay, ngoja nikuonyeshe. Danieli sura ya kwanza. Danieli sura ya kwanza. Neutral people ni watu wenye elimu lakini hawana imani. Kwa shetani yupo, kwa Mungu hayupo. Neutral people ndio mfumo wa kibabeli unafanya kazi.
Piga Yesu makofi hata kama upendi. Danieli sura ya kwanza. Danieli sura ya kwanza. Danieli sura ya kwanza. Unaweza kwanza kusoma kwenye aya 6, ila mimi nitaruka aya 7 na 8 nitasoma. Angalia aya, lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Mnisikilize vizuri. Bwana asifiwe. Danieli alipata criteria ya kuendelea kwenda kusoma chuo miaka 3, lakini Nebukadneza, kwa sababu nyuma yake kuna mfumo wa kibabeli, kuna mfumo wa kishetani. Na mnisikilize, mfumo wa kibabeli kwenye mfumo wa elimu hawataki watu vilasa. Mnisikilize vizuri, mfumo wa kibabeli kwenye mfumo hawataki watu vilasa, hawataki watu smart people, bright people, watu ambao wana ufahamu na akili. Ndio maana Nebukadneza akasemaje? Akaambia hivi mkuu wa chuo, hakikisha unatafuta watu ambao ndugu zao wenye maarifa, wazuri wa uso, smart people, na waingiza kwenye mfumo wa elimu miaka 3. Lakini akamwambia hakikisha wanakula chakula cha kwangu, posho yangu ni chakula, posho yangu sio pesa, ni chakula. Na ukisoma chakula kile kilikuwa kimeandaliwa na waganga na wachawi, wamenuiza maneno ya kwamba watu hawa kina Danieli ni watu wa Ebrania, wana imani sana. Wakija kwenye elimu hii wakaingia kwenye mfumo wetu watatuvuruga. Kwa hiyo hakikisha wanakula chakula, unaua kiroho chao. Ukiua kiroho chao watasoma, watapata elimu, lakini watu ambao wana elimu, neutral people, they can accept everything. Kuna kwa hawa watu ndio watu ambao unaona kwenye mataifa mbalimbali, ukienda ukafuatilia watu wanafanya vitu vya ovyo ndani ya nchi, ni watu very bright. Nisikilize, hakuna mwizi mjinga hata siku moja. Ukiona watu wanaiba wanakamatwa, hao sio wezi. Bwana asifiwe. Hao watu ni intelligent people, wanaingia kwenye mfumo, lakini ndani yake neutral people, wanaweza compromise chochote. Waliingia mfumo wenye utawala mahali popote hivyo, lakini neutral people hawana imani, wapo tu. Bwana asifiwe. Sio kwamba kanisani hapana, msikitini wataingia, kanisani wataingia, watatoka, wanawake wapo, pombe wapo, neutral people na ni watu social people, watu wa muhimu, social people wanaweza kucontaminate na chochote, wanaweza kuwa upande wowote. Hawa watu wa muhimu kweli. Anajichanganya, endelea kujichanganya mwanangu. Hawa ni neutral people, wanaweza kukubali chochote, kiwe kibaya, kiwe kizuri, wanasema unajua watu sio wastaarabu, ni neutral people. Kuna Danieli akasema, akaazimu moyoni, sitakula chakula cha mfalme. Na angalia kilichotokea. Alipokataa chakula, wakati anaingia kwenye masomo akakataa, akasoma miaka 3. Aliposoma, alipokuwa anaingia kazini, wakafanya interview ya kwanza, Danieli alionekana mara 10 bora kuliko waganga na wachawi. Alikuwa the best, alikuwa the best intelligent person. Akawa ni mtu ambaye alivuruga ulimwengu kwa maarifa, kwenye siasa, kwenye uongozi, kwenye utawala. Danieli akavuruga nchi yote na dunia nzima. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa ni intelligent person na ana imani. Bwana asifiwe. Na msikilize, shetani hapendi wasomi wenye imani, hapendi hata siku moja. Atafight battle zote, atahakikisha anazungumza. Haleluya. Na msikilize, nitakupa tekniki nyingine. Kama wewe ni mtu na uko kwenye mfumo wote ambao wewe ni msomi kwa namna yote, na uko kwenye mfumo wote, msikilize, na ni mtu wa imani, nakuonyesha, usipojifunza kanuni utafanyiwa sema, unaweza kuwa kwenye kitu ukatolewa, ukafukuzwa kazi, ukashushwa cheo, ukafanyiwa figisu kwa sababu haujui vitu ulivyo. That's why Daniel alitembea kwenye ufalme, Nebukadneza akatoka, akaja Dario, akaja Belshaza. Kipindi cha Belshaza ndio ikatokea vituko, akatengenezewa sehemu peke yake kuhakikisha, kwa sababu inasema walimtafuta Danieli kwenye Ile serikali wakaweza kumfanya. Ndio maana wewe kama wewe una imani, hakikisha unazingatia vipimo, hakikisha unazingatia standard. Shetani akishajua kuna mtu atakuvuruga baadaye kwenye mfumo wa utawala, wataanza kutafuta kwa miongozo ya kazi yako. Wewe sasa unafukuzwa kwa kuchelewa kazini siku mbili. Siku mbili unafukuzwa. Lakini kuna mtu wiki nzima unafukuzwa. Ndio maana kama mtu hakikisha unazingatia miongozo standard walizoweka. Danieli wakamtafuta kwenye standard miongozo ya nchi, wakamshinda. Wakasema tutamtafuta kwa Mungu wake. Maana wakamkosa kwenye vitu vya kawaida vya sheria, watakutafuta kwa Mungu wake. Wataanza kuambia okay, Jumapili twende mahali fulani, Jumapili unapewa kazi fulani. Watahakikisha uende kwenye ibada za jioni, watahakikisha vikundi vya maombi, watakupata kukutai. Na hapo ndo watu wanasikiza, ndo watu washangaa, mtu alikuwa ni mtu mzuri, alikuwa ni mtu mzuri kanisani, lakini baada ya muda anaanza kupigwa na kupigwa. Baada ya muda kanisani umuone, anakwambia mchungaji, niko busy, haiko busy, mfumo wa kibabeli. Na ndio hujui namna ya kufanya. Na kitu kingine sasa, watu ambao wajui, ambao wanatoka huko walikuwa moto, wanakuja makazini. Yaani tokea ni kitu gani? Angalia. Ni kuhakikisha unapoingia makazini, shetani atakutumia watu wa kuneutralize imani yako. Utakutana na watu ofisini kwako au watu mahali mahali, utakuwa na kigenge cha watu na marafiki, atawaleta, watakuvuta, watakupenda, watakwambia unajua twende mahali fulani. Baada ya muda watakwambia sasa mtumishi, twende baa. Kwani bosi unakunywa soda, sisi tutakula bia, twende baa. Na wewe ndio. Baada ya muda ambia wewe, mwanamke mmoja toshi, si unamwona huyo binti mzuri? Wanavuta. Usipokuwa makini, kikundi cha marafiki na utaona kazini, moto wako lazima. Mimi nawaambia, siku moja niliongea pale kijijini nikasema, ukiona watu wengi sana ambao wako maofisini leo, ambao unaona sio watu wa imani, ukitrace background yao huko nyuma, walikuwa wanakasweta, wanaupata, walikuwa ni moto, lakini makazini hawaoni imani yao, huoni unani Mungu wao, huoni wakimtuma kwenye mambo ya ibada. Ule huyu mtu kuna mbona Mungu alimwandaa kwa nini makazini amwabudu Mungu tena? Mfumo ya kibabeli. Na watu wa namna hii, ukiona mtu anapenya kwenye mfumo na taasisi kadhaa, anakuwa kiongozi mkubwa. Huyo mtu kama ni mtu wa imani, ujue kuna vitu anatumia, kuna kanuni itakuonyesha, kuna vitu anatumia. Na akibahatika mtu akakaa kwenye position ya juu, akaingia kwenye siasa. Siku moja nenda kafuatilie aliyekuwa anatoa ushuhuda bila Askofu Gwajima wa Ufufuo na Uzima, akasema alipo nafasi ya kwanza kuingia bungeni, nenda kafuatilie YouTube ipo. Alipoingia bungeni mara ya kwanza, anaingia bungeni, mwanamke mmoja akatoa kule anampigia kelele, wewe wewe wewe, uruhusiwi, uruhusiwi. Akashangaa, anaingia mlangoni anapiga kelele, anakuja mtu uruhusiwi, anataka kumfukuza. Anakwambia yule mwanamke alipofika kwenye miguu ya Gwajima akaanguka chini. Akatoka pale, anamwambia vipi? Analia sana. Manake nini? Mifumo ya siasa ilikuwa haihitaji watu wa Mungu waingie. Maana kama wewe ni mjinga, unapuuza watu wa Mungu kuingia kwenye vitengo mbalimbali na kwenye siasa. Hujui maana yake, hujui bado system. We should enter. Lazima tuingie pale tupindue meza. Lazima tuingie pale tubadilishe mifumo. Kwa sababu mifumo haihitaji watu wenye imani waingie mle. Bwana asifiwe. Haleluya. Pungeni mkono. Lakini jambo la pili, mifumo ya kibabeli itaruhusu watu wasome wasio na maadili. Knowledge without ethics. Haleluya. Kama wewe uelewi, kuna mtu kwenye mtandao atanielewa tu. Nikwambie watu ambao mifumo ya kibabeli inafanya inahakikisha watu hao wanapata elimu, wanaufahamu intelligent people, lakini inahakikisha wasio na maadili. Sasa mnisikilize, mnisikilize. Kinachofanyika kwenye ulimwengu wa siku za mwisho, maadili kwenye taasisi za elimu yataanza kupungua. Not today, tunapoendelea, maadili yataanza kupungua. Ninyi mashahidi, nenda kachukue watu walio kazini wanajua, kafuatilia baba zetu na Na vijana wa leo makazini, na utashangaa mtu ni daktari, unaingia kwa daktari kueleza ugonjwa, anachati na simu. Huku nyuma alikuwepo haya mambo hayakuwepo. Daktari kabisa, mtu anakuja ugonjwa na chati na simu, sio sio nani, unachati na simu. Tumeingiliwa na ndio siku za mwisho itazidi kuwa hivyo kuwa hivyo. Watu wataingia mashuleni, ni mwalimu hana mahali, na wanafunzi watamuona, watamuiga, wataendea njia hii. Mnisikize, kazi ya maadili ni kulinda vipawa. Kazi ya maadili ni kulinda ufahamu. Ukiwa na ufahamu bila tabia, ufahamu hauharibiki. Ndio maana msikize, walimu wote wanajua mtoto akiwa na akili darasani, asipokuwa na nidhamu, ondoa. Sasa msikize, Bwana asifiwe. Na washauri nyinyi walimu ambao mnafanya kazi mashuleni, piga viboko, endelea kupiga viboko. Ukiona mfumo anakuambia wanafunzi wasichapwe, ni Babylon system. Wewe nikubali, nikataa, ni mfumo wa kibabeli. Kwa mujibu wa Biblia, ujinga wa mtoto unaondolewa na fimbo. Mtoto asikiage maneno. Mnanielewa? Unamchukua mtoto wa miaka 5, 10, 12, eti mwanangu uwe hivi, umekwama wewe. Mtoto asikiage maneno. Anayesikia maneno na kumuingia ni mtu mzima. Mtu mzima usipomchapa maneno yanamuuma. Lakini mtoto maneno hayamuumi. Ukitaka maneno yamuume mtoto, chapa kwanza, ongea, ndio maneno yanaingia. Sasa mifumo ya kibabeli kwa kesho, mifumo ya elimu, watu wanaondolea maadili taratibu, maadili taratibu, maadili taratibu. Ingie kwenye mfumo, ikose maadili, iingize mfumo wa kibabeli na kuharibu dunia. Wanafikiri mashoga wanaingiaje? Wanaingiaje mpaka walimu wa mashoga, mpaka wafanyakazi mashoga? Unafikiri wanaingiaje? Ni kuhakikisha ni destroy ethics. Haleluya. Ndio maana shule yote watu wanaojifunza, uwe mchungaji, uwe mwalimu, uwe sinesi, ukienda mahali popote pa shule utafundishwa masomo yote, mwisho kuna kipindi cha kufundishwa maadili. Ethics, kazi yake ni kwamba haya tuliyokufundisha, elimu tuliyokupa, ulinzi wa elimu yako ni maadili, ethics. Punga mkono tena. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako mfumo wa kibabeli, Babylon system. Eneo lingine, okay, Bwana ishie hapa, lakini tuangalie namna ya kushughulika. Tuangalie kipengele namna ya kushughulika. Utakuwa na siri ya Mungu hata kama umechoka kazini, ukiingia nyumbani kwako pale usiku, usilale. Kiamsha kwa maombi usiku, asubuhi amsha, nenda kazini. Ukiona pale mchana mchana watu wanaenda kula, wewe unaweza ukafunga masaa mawili matatu, nenda kapiga maombi. Kama kuna kanisa, nenda msituni. Punga mkono. Bwana asifiwe. Matendo ya Mitume sura 6 aya 4. Matendo ya Mitume sura 6 aya 4. Namalizia. Mashakato na mamo. Matendo ya Mitume sura 6 aya 4. Biblia inasema tutadumu katika kuomba. Tutadumu katika kuomba. Hawa wanafunzi na mitume wanasema tutadumu katika kuomba na kulihudumia neno. We shall stay in prayer. Hawa sio hawana mpango wa kuacha maombi, hawana mpango wa kuomba leo au kesho, ni maisha yao. Tutadumu katika kuomba. Ndio maana Biblia inasema tudumu katika kuomba, tudumu katika kuomba. Maombi sio jambo la siku moja, maombi ni maisha. Hakikisha maisha yako ni maombi, mahali popote ni maombi. Umeoa, umeolewa, maombi. Hauna hela ni maombi, una hela maombi. Pray without ceasing. Ombeni bila kukoma. Mimi nawaambia bila maombi ya namna hiyo nisingetoboa. Kwa sababu maeneo nimeingia na utumishi wangu nimekutana maanga mazito. Maanga mazito. Na kila mtu anakutana na maanga mazito. Malango ya mtu yamefungwa. Malango ya mazito. Siku ya kwanza kuja hapa Nguru, nimekutana na maanga zito kweli. Unaposema anga zito inawezekana ulione. Lakini kila mtu ni mafuta ya Mungu anakutana vita ya maeneo.
Mkuu wa anga wa Uajemi kazi yake ni kuzuia watu wa Mungu wasipenye. Unawezekana wewe mtumishi ukaingia mahali ukaanguka kiroho kabisa. Tena mtu wa Mungu akianguka anakuwa mbaya kuliko shetani. Si ndio Lusifa alikuwa mtu wa Mungu alivyoanguka? Bwana asifiwe. Nisikilize, usipojifunza mfumo huu utakwenda mahali popote, biashara utakwama, utaingia kwenye siasa utakwama. Ndio maana wanasiasa wengi wanajua kabisa bila kafara mimi sitoboi. Bila watu watoe kafara mimi hamjui. Lakini mtu wa Mungu na haja kafara. Keep in prayer. Keep in prayer. Hata kwenye sasa, keep kwenye maombi na ibada ya kusali, utaona ukitoboa. Unaanza biashara hivi, wewe unafungua kimkahawa pale, eti naamini customer care yako ni kweli inahitajika, lakini ndio maana nenda kafuatilia, fanya research hapo. Watu waliotoboa kwa Mungu wako, lakini sio wengi. Watu wanatoboa kupitia nani? Makafara ya watu. Wewe sasa biashara hiyo utoe wiki mpaka una behind the scene. Huna kitu cha ziada. Haleluya. Tupunge mikono. Bwana asifiwe. Mwambie zako dumu katika maombi. Dumu katika maombi. Jambo la mwisho nataka niseme hapa. Jambo la mwisho la kusaidia. Usakachue viwango vya imani. Don't compromise faith. Usakachue viwango vya imani. Don't compromise faith. Acha standard za Mungu ziseme. Usiwe mtu wa compromise. Haleluya. Baya baya achana. Usicompromise imani yako. Usiache viwango vya Mungu vya imani vipungue. Mnisikilize. Haleluya. Kwa mfano, kuna watu hapa, nachokizungumza, kuna watu hapa nyumbani kwenu walikuwa ni watu ambao kila mwisho wa mwaka mnaenda kutoa sadaka, si ndio? Na ulikuta hivyo wanatoa sadaka mwisho wa mwaka, mnakula nyama makaburini, si ndio? Sasa wewe ni mtu wa Mungu, hauko tena. Lakini ndio maana tumeingia nyumbani kwenu, sema sasa baba yako atanionaje? Mjomba atanisema sana. Kwa hiyo nifuatane nao wanapotolea sadaka na mimi ile nyama imekwisha. Don't compromise faith. Kuna mahali pa kuchanganyikana wanadamu, mahali ambapo unaona kabisa kuna Mungu. Kuna mahali pa kugoma msimamo. Angalia Danieli. Danieli alikataa kula chakula cha mfalme. Wewe ungesema nini? Sio kula chakula cha mfalme. Mfalme ataninyonga, nimemdharau sana. Oh, jui tu. Watu wanapenda compromise faith na imani zao. Na kubali kirahisi vitu vyao tu. Kuna mahali pa kusimama kusema hapa ni hapa. Na watu wajue msimamo wao. Acha compromise. Mimi kila naona kwenda kazini, kabla ya kuja kulikuwa mahali wanajua huyu jamaa kuna muda wake wa ibada. Wanajua. Na ukitaka niache kazi, nizuie ibada. Nitaacha asubuhi. By the way, kazi siwezi nikaacha kwa sababu hii niliipata kwa magoti. Utaniondoaje wewe mara? Huwezi kutoboa. Unaweza kupambana mimi ukatoka jasho mpaka ukazeeka. Mtoto. Mpaka Mungu aamue, huyu jamaa toka, atamtoa Mungu. Sababu nilipata kazi kwa magoti. Nitatoka kwa magoti. Kama unakaa kwenye kiti, nitazuiliwa. Kazi zangu wewe, don't compromise faith. Mimi pamoja na makazi huko kunizuia. Eti muda wa ibada ndio muda wa kikao. Ujinga, muda wa ibada ndio muda wa kikao. Siji. Siji. Na kama ni simu naweka na kuwekea nani kandeni. Unipati mpaka ibada ishe. Punga mkono. Na wafundisha kanuni za kudumu kwenye consistency kwenye mifumo. Kuna mtu mmoja mahali fulani alianza kupambana na mimi mambo yangu ya ibada. Akaenda akakwama, akaniacha. Kaniacha. Bwana asifiwe. Akaacha, akanijua. Ndio maana pastor sikiliza, kwa nini hao Mungu amesha, kwa nini hao wanaheshimiwa kwenye ibada zao? Hao akisema saa 3 magoti na wana mara ngapi? Mara 5. Na wanaheshimiwa kwenye ibada. Kwa Kristo kuna shida gani? Hao wanaposhindana, huyu jamaa anapiga mara 5 kwa siku. Yaani mashindano kwenye mifumo. Utoboi. Wewe mimi, kwa nini wale wa siku ya saba wanakomaa siku yao?
Wengine mna shida gani? Sio watu waoga waoga, usiogope vitu. Tengeneza kauli mbiu, tengeneza maisha yako yajulikane wewe ni nani. Mwimbaji mmoja alisema tukujue wewe ni nani. Akina Danieli na wapenda wakaletea posho ya mfalme, wameheshimiwa na mfalme wa nchi, wameheshimiwa na chakula cha thamani. Danieli akasema akaasi moyoni, sitakula chakula cha wananchi. Akasema sasa nipe mtama, nipe na maji. Kwa hiyo mtama maana mtama ni mana, neno. Hata ile mana ilikuwa inafanana mtama, maana yake wakajikita kwenye maombi wa nguvu za Mungu na kwenye neno la Mungu. Siku walipotoka pale wakaonekana wamenawiri. Mfalme akashangaa, hata wajana siku hizi imekuwaje? Kina Danieli wakapenya, wakaingia shuleni, wakaenda wakafanya interview, wakaingia kwenye serikali ile. Baada ya mfalme wa Babeli ukomi ukainua vita, ukasema sasa kuna siku kadhaa tutanyanyua sanamu yetu, tutapiga mbiu, tutapiga misumari, tutapiga tarumbeta, watu wote wa nchi watainama mbele ya sanamu. Compromise in the face. Wanatafuta kina Danieli tu kucompromise imani yao, kuchakachua standard za imani yao. Akina Danieli akasema okay, sawa. Wakaenda wakapiga pale chini, akina Danieli mguu pale mguu sawa, wako hivi. Watu wanainama wanasubiri, miamba imekaa imetulia, haina wasiwasi, imetulia. Mfalme akaambiwa kuna vijana watatu hawataki kuabudu. Wakasema tutarudia mara ya pili, na tukirudia hii mara ya pili sasa tutaweka tanuru la moto, tutakoleza mara saba, asiyeabudu ataingia. Kina Danieli akasema hamna shida mfalme. Akasema hata Bwana asipotuokoa hatutaabudu ili sanamu. Wamepiga vigelegele, zumari, miamba imekomaa. Unaweza kujiuliza watu walikuwa na imani gani? Msimamo kwenye imani. Ni watu walijua kuto compromise faith. Msikize dada, kijana, usifikiri kwa sababu msemo imetumwa ukaogopa ukakubali kuingia, imekwisha. Raha yao ni uingie kwenye mtego. Ukikomaa kweli unaweza ukaharasiwa, ukapita kwenye vuguvugu, lakini si ukitoka kwenye ile vuguvugu utajulikana, utapenya. Hao watu wakakomaa na mateso yote na vitisho na kila kitu, wakakomaa kwenye imani yao. Baada ya muda wakawatupa kwenye tanuru. Unajua kilichotokea? Wanashangaa mle ndani wameweka watu kadhaa, kuna mtu mwingine yuko na nguo nyeupe. Danieli anatoka pale, moto ukawagusa. Jamaa anashangaa, anasema njoo. Kuanzia pale akina Danieli, Mungu wao akatawala dunia, Mungu wao akatawala ile nchi. Kwa nini? Kwa sababu hujui unaposimamia imani yako unamtukuza Mungu wako. Pigwa mawe for their faith. Kwa sababu ya imani yao walipigwa mawe. Leo kuna dada kwa sababu tu ya chipsi mayai anakubali kuuza imani yake. Are you serious? Chipsi mayai unauza imani? Niangalie sawa sawa. Kwa sababu ya kutolewa nimekosa mchumba, kwa hiyo naamua kuuza imani. Na shida ya hela ya kusuka, unauza imani. Pumbavu. Don't compromise your faith. Ufike mahali una msimamo. Mungu usiponipa chakula nitafunga kama haina chakula. Nauza hizo imani yako. Haleluya.
Amen.
Unauza imani yako mwanangu. Don't compromise your faith. Simama. Ishie hapo. Wewe faida ya kutetea imani yako ni muhimu sana. Faida ya kukubali. Kuna vitu vingine Biblia inasema sio vyote sio kila kitu kinafaa. Yaani sio kila kitu kinafaa. Kuna vitu vingine vinaonekana vinafaa kwa watu wengine, lakini kwako havifai. Inawezekana ni halali kabisa, kimehalalishwa na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kimehalalishwa.